Pride.
Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump atashtakiwa kwa malipo ya kimya kimya yaliyotolewa na nyota ya filamu za utupu kabla ya uchaguzi wa urais wa 2016. Maelezo ya kesi dhidi yake bado hayajatolewa. Baraza Kuu la Mahakama limepiga kura kumfungulia mashtaka baada ya kuchunguza malipo ya dola za Kimarekani 130,000 kwa Stormy Daniels katika jaribio la kununua ukimya wake kuhusu madai ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Donald Trump mwenye umri wa miaka 76 anakanusha kufanya makosa hayo. Yeye ndiye rais wa kwanza au rais wa zamani wa Marekani kukabiliwa na mashtaka ya jinai kama hayo. Ofisi ya wakili wa wilaya ya Manhattan nchini Marekani, Alvin Bragg, ambaye amekuwa akifuatilia uchunguzi huo, ilithibitisha kwamba iliwasiliana na wakili wa Trump ili kuratibu kujisalimisha kwake kwa mashtaka ambayo hayakutajwa. Donald Trump anayeishi Florida nchini Marekani anatarajiwa kusafiri hadi New York siku ya Jumatatu ijayo ili kufikishwa mahakamani Jumanne. Vyanzo viwili vinafahamu suala hilo viliambia CBS News na mshirika BBC wa Marekani. Mashtaka katika hati ya mashtaka yatasomwa kwenye usikilizwaji wa kesi hiyo ambayo itadumu kwa dakika 10 hadi 15. Idara ya huduma ya siri ya Marekani ambayo ina jukumu la kuwalinda marais wanaohudumu na marais wa zamani wa Amerika itasimamia suala la kesi hiyo. Donald Trump anakabiliwa na uwezekano wa kurekodiwa alama za vidole na kupigwa picha kama washtakiwa wote katika kesi za uhalifu. Katika taarifa, Donald Trump alimsuta wakili wa wilaya ya Manhattan akimuita mwendesha mashtaka huyo kama fedheha na kumshutumu kwa kufanya kazi chafu ya Joe Biden ambaye ni rais wa Marekani kwa sasa. Hii ni Global TV. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.